Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wakenya wameweza kujitokeza hapa kwa Sallam SK baada ya Sallam SK bwana kuwa amedai kwamba issue iliyotokea siku ya jana sio Diamond Platnumz na Willy Paul, bali ilikuwa ni Willy Paul na Zuchu, ambako Sallam SK anasema kwenye tamasha lile ambalo lilifanyika Kenya la Fara City Festival, anasema kwamba vurugu iliyotokea ni kati ya Zuchu pamoja na Willy Paul, ambapo anasema nadhani ifike pahali wasanii mwekeze bidii kwenye kazi. Kufake story sababu ya fame na kulazimisha beef ili kutrend haisaidii kitu. Msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu, alibloko njia ya Zuchu asipande kwenye stage, akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye. Ilhali wakati zamu yake aliitwa apande kwenye stage aligoma na akasema hawezi kupanda, ni headliner, anataka afunge show mwishoni. So baada ya kuona wenzake wanapanda na shangwe, kwamba wanapata shangwe, akawa na force apande kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond Platnumz. Regarding why Diamond Platnumz hajapanda is between us and the organizer, has nothing to do na msanii yeyote. Bless up. So huyo ni Sallam SK, ambapo by the way Babu Tale naona hapa amempongeza kwa kusema za. Huyu akaja akasema gwa. Yakasema kwamba hapa mseme ukweli ni hao organizers, maana kila mtu anavuta upande wake. Kwa sababu kwamba huyo Diamond Platnumz amekuwa na Wasafi Festival mara nyingi sana. Ashaita wasanii wa Kenya hata kwamba ashaita wasanii wa Kenya hata mmoja. Sisi sio wajinga. Bera Harmonize ako na roho ya utu, anapenda wasanii wenzake na sio huyu mnafiki. Huyu akaja akasema kwamba, huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba with all the videos that have been going around the social media of Willy Paul and Diamond Platnumz saga, at no point was Zuchu mentioned. Anasema sasa you are trying to twist a mess by involving Zuchu in. So huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba kutokana na video zote ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha ni ilikuwa ni kati ya Willy Paul na Diamond Platnumz. Anasema kwamba lakini from nowhere tu eti wanasema ni Zuchu. Anasema sasa wanajaribu kutwist story, yani kubadilisha story na kumuingiza Zuchu. Yakasema kwamba exactly they are trying to lie. Anasema forgetting it's the smartphone era. Kwa sababu kwamba umemuona wapi Diamond Platnumz kwenye hizo propushani wewe? Kwa sababu kwamba wewe Kima ulimuona wapi Diamond Platnumz anagombana na Paul? Yakasema pia kwamba ni wapi umeona video za Diamond? Yakasema kwamba exactly. Anasema why is this dude changing the story now? Anasema what about Etana? Anasema kwamba hasho okay. Yakasema pia kwamba hii ndiyo shida ya njaa. Haya, tuambie hizo video ni wapi ulimuona Diamond Platnumz au kwamba au tukuletee mahindi mzee. Yakasema pia kwamba English yenu iwasaidie hata mpate akili kidogo jamani. Wapi umemuona Diamond na Willy Paul? Yakasema kwamba wewe ulimuona wapi? Kwa sababu kwamba Diamond anahusiana vipi na organizers wa show ya Atina? Anasema kila mtu sana fans wake jamani, mbona waogope kuendelea na show? By the way, huyu ameandika kwamba Diamond pia aliua show ya Atina ambaye ni msanii kutoka Jamaica, kitu kama hicho. Amesababisha ile show ikaahirishwa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe uliangalia matukio kupitia social media ndo utakuwa unafahamu zaidi kuliko waliokuwepo kwenye tukio tena backstage. Kusoma ujui, ina maana hata picha ukutani huzioni. Jaribu kutumia common sense mzee, ili kuweza kuona picha ukutani, na hapo ndipo utabaini Paul anaweza kujiona mkubwa kuliko Zuchu, lakini sitarajii ajione ni mkubwa kuliko Diamond, kwa maana anaweza kuona ni sawa tu kwa Diamond Platnumz kupewa respect kubwa kuliko yeye na sio Zuchu na Rayvanny. Yakasema pia kwamba ulikuwepo katika show, pesa yenyewe ya kuingilia huna, kutwa unapiga kelele tu kila upande wa posti za Watanzania. Anasema ombaomba wa wazungu nyie. Do. Yakasema pia kwamba anasema kwamba I knew it. Kenyans tunapenda sana kusikia story ya both parties first. Diamond Platnumz is better than Willy Paul. Mbali sana, wivu utawaua. Huyu akasema pia kwamba achana nao Wakenya hao. Babu Tale vichwa vyao vimejaa moshi na mabomu ya maandamano. Ukitaka kujua kama ni nasema angalia walichokifanya kwamba angalia alichokifanya huyo Willy Paul. Kuita wimbo wa Rayvanny ni takataka. Huyu akaja akasema kwamba Huyu akaja akasemaje? Anasema kwamba Kiswahili dia, kumbuka umereply comment ya Mswahili, hicho kizungu chako nataka kuanzisha bifu jingine jipya. So huyu hapa by the way amejibiwa kwa kizungu, so akaja akakasirika. Kuna huyu hapa anasema kwamba you better choose your words. Anasema we aren't cowards and the crowns. So huyu hapa anasema kwamba Kiswahili dia, kumbuka umereply kwenye comment ya Mswahili, so hicho kizungu chako nataka kuanzisha bifu jingine jipya. Kwa sababu kwamba jifunze tu English. Anasema I'm trying with what I'm comfortable in while communicating. Kiswahili naelewa, ukitype nitasoma na reply kwa lugha ambayo nataka. Kwa sababu kwamba anasema kwamba the same thing mlifanyia Alikiba wenu ni in Mombasa some years back. Anasema kwamba hadi kumzimia mic wewe pamoja na the who Wasafi trying so hard to kill talents especially huko kwenu. Kenyans wamesema big no to this practice. Respect is paramount. Akasema pia kwamba hivi tunawakaribisha Kenya, kwamba hivi tunawakaribisha Kenya wiki ijayo, muje tuwe na mazungumzo madogo tu. Anasema kwamba akasema pia kwamba kumbe dogo alikuwa anajaribu kuiba mafuta kwenye transformer yenye short, sio? Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba 10,000 ya Kenya ni 200,000 ya Tanzania, muwe na heshima mkija Kenya nie. Yakaza kwamba kwa hiyo tukusaidieje? Sasa kwamba go and learn mathematics, kisha uje hapa uliandika hiyo kitu. Nilikuwa naamini kuwa Simba ikinyeshewa bado ni Simba, lakini huyu wa jana alikuwa anakaa kama chiwawa. Yakaza pia kwamba watu wana management, sio kufanya mambo kisera. Anasema this is a professional career. Anasema kwamba ndiyo sababu hukumuona Simba akipayuka. Yakaza pia kwamba Willy alafu Willy uko Kenya kwao bado ni underground, sawa na msanii kama Mocco Genius hapa Tanzania kwetu. Kwa sasa kwamba sasa Willy Paul ata block vipi Zuchu asipande kwa stage? Ana block kama nani? Manager wake, promoter, organizer of the event, kwamba organizer of the event, security. Anasema kwamba your lies don't catch up. Anasema try another one. Tayari kweli kweli.